Camavinga kama ho, Camavinga kama no. E bwana, vikosi vya kuelekea kombe la dunia vimeanza kutangazwa.
Ndio.
Sasa habari kubwa duniani ni kuachwa kwa midfielder wa Real Madrid Galacticos bwana Camavinga Kamau. Wewe kama mdau wa football unaonaje?
Bana, mimi nimeumia kwanza kwa sababu bwana Rastaman Camavinga,
Rastafari.
bonge moja la mido, mguu wa kushoto. Japo tunaongelea bingwa mara mbili wa kombe la dunia Ufaransa, na bila kusahau finalist mara mbili 2018, 2022.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nimeumia na nimesikitika kwa sababu namuona pale mzee N'Golo Kante.
Sasa kilichokuumiza zaidi ni nini? Kwa sababu N'Golo Kante pamoja na kwamba ana umri mkubwa miaka 35, lakini still N'Golo Kante ni World Cup champion, lakini pia ana experience kwenye mashindano, lakini pia anaweza atakuwa kiongozi kwa wachezaji wenzake.
Ndio.
Sasa shida inakopo wapi hapo kuitwa kwa N'Golo Kante na kuacha kwa Kamau Camavinga?
Ya, kwa mfano nikivaa viatu vya Didier Deschamps, ya, mimi naweza nikaopt kumtoa N'Golo Kante kwa sababu N'Golo Kante miaka 35 sasa hivi.
Deschamps. Ndio.
Ligi anacheza ligi ya Uturuki kwa Fenerbahce, lakini ukiangalia aina ya wachezaji walioita pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wanataka kufanana na N'Golo Kante, Aurelien Tchouameni, umeona, na kuna huyu wa PSG Emery.
Ndio. Ndio. Emery Zaire.
Ya, ukiangalia pale unaona kwamba nikimchukua labda nikimtoa N'Golo Kante nikamweka Rastaman Camavinga, kuna udambu udambu hivi nitakuwa nimeongeza pale kwa sababu kuna pasi ya
Ndio. Lakini kumbuka mashindano hasa ya timu za taifa mara nyingi yanaamuliwa na uzoefu, mara nyingi yanaamuliwa na namna vikosi vinakuwa vina unity, vina mshikamano.
ndio.
Camavinga pia pamoja na kumtetea hajawa na msimu bora pale Real Madrid, Spania.
Hajawa msimu bora, hajawa mchezaji yes, hajawa mchezaji anayetegemewa, lakini still nitabase kwenye complete pass, speed sawa, anaweza asinipe speed sana, lakini kwenye complete pass nichanganye ladha.
Ndio.
Ujue kuna udambu udambu kombe la dunia unahitajika damu changa.
Wewe unachotaka ni vistyle hivi.
Nataka yani pass za mguu wa kushoto tunahitaji pale.
Chaka cha cha cha.
Yani nikimpata Camavinga pasi za mwisho pale mambo yatakaa vizuri.
Na unavyoona matumaini ya France kama timu ya taifa kwa sasa, unaipa chapuo kwa nafasi gani kuweza kuchukua ubingwa?
Ya Ufaransa namweka katika timu tatu ambazo zinaweza kuwa bingwa wa dunia kwa mara nyingine tena. Namweka nafasi ya kufika nusu finali.
Okay, sasa mdau ama mwekezaji unaambia bwana, zamani tulichili na Wasamaria, siku hizi tunachili na Wakamaria.
Kwa kikosi.
Bwana, wewe kama mdau wa kubashiri unaweza ukabeti soko la outright, ukambetia timu yako ya taifa ambayo inaweza ikachukua kombe la dunia mwaka huu 2026 pale Canada, Marekani na Mexico. Kama France ndio timu yako ya taifa, utaingia pale www.sokabet.co.tz, nenda kwenye World Cup, bonyeza outright, mpe France achukue ubingwa wa kombe la dunia.
Ya, na bila kusahau tumekuwekea mechi zote za makundi kombe la dunia zipo tayari kwenye ya zaidi ya 50.
Ndio. Mechi zaidi ya 50. Mimi na treni langu hilo la kustaafu tayari lipo la kombe la dunia.
Tayari. Koma sava.
Sababu yeye. Basi imekwisha. E bwana, kwa mujibu wa maelezo ya watu wengi, wadau mbalimbali wa mpira duniani wanasema mpaka sasa Arsenal tayari kombe ni la kwake, ni la kwake. Wazungu wanakuambia it's for them to lose it.
Ndio.
Umeona, kwa sababu mbakisha mechi na Burnley na Crystal Palace. Umeona, kwa maana hiyo mechi hizo Burnley kashashuka daraja, Crystal Palace ni tia maji tia maji, maji kupo maji kujaa kwa msimu huu wa Premier League.
Sahihi.
Wewe unaonaje? Kweli shughuli imekwisha kwa Arsenal? Ama bado?
Yani kwa Arsenal yani hiyo ni basi.
Bas, kashabeba.
Basi mechi hiyo kashabeba hiyo kwa sababu ukiangalia mechi inayofuata Arsenal anacheza na Burnley.
Ndio.
Ya gap ni tofauti ya point 2, lakini mechi mbili zilizopita Declan Rice alitrend kwa msemo wake kwamba it is not done.
Ndio. It is not done.
Yani hiyo kwamba tuna
Bado hiyo bado haijaisha.
bado haijaisha, haishi mpaka ishe hiyo.
Haishi mpaka ishe.
Alafu kumbuka kwanza Arsenal ni finalist wa UEFA Champions League na kikosi kina chemistry, majeruhi wengi wameshapona, wamesharudi kwenye game. Kwa hiyo mimi naipa Arsenal nafasi kubwa zaidi.
Wewe ungekuwa shabiki wa Arsenal, unge opt kombe gani? Unge opt UEFA Champions League ama unge opt Premier League?
Kwa mimi kama ningekuwa shabiki wa Arsenal ningeopt English Premier League kwa sababu kwa miaka karibia mitatu minne nyuma Arsenal anakuwa na chance ya kutaka kuchukua ubingwa, afu dakika za mwisho unasema mwambia hey, njoo hapa.
Pengine unaweza kuwa una opt hivyo, pengine una opt hivyo kwa sababu huamini kama Arsenal anaweza kujitetea kwa PSG finali 30 pale.
Vyote natamani Arsenal apate, lakini cha kwanza natamani apate kombe la ligi ya Uingereza. Ya, japokuwa hata Champions League pia ana miaka 20, mara mwisho Thierry Henry Alikuwa kapteni pale Barcelona, ya sio kuchukua mara mwisho ilikuwa ni finali na alipoteza finali.
Ndio. Mara mwisho Ndio.
Tuongee 2006 hiyo.
Sahihi.
Kwa hiyo miaka 20 imepita. Natamani achukue, lakini tamanio langu kama shabiki ukiniambia wa Arsenal, nitatamani achukue ligi kuu ya Uingereza.
Basi mdau, kama ambavyo tumesema pale awali, masoko yapo mengi, unaweza kuendelea kuyabashiria. Kwa mfano hilo la Arsenal kuchukua ubingwa, bado Arsenal na odi ya moja point kama 40 50 achukue ubingwa kwenye soko la out. Unaweza kufika pale kwenye Premier League, ukaenda kwenye outright, ukabeti nani to win the Premier League. Kama bado unaamini Man City anaweza akachukua ubingwa wa Premier League, mbetie Man City. Lakini kwa mujibu wa mchambuzi wangu hapa Lili Peter anakuambia basi shughuli imeisha, Arsenal anabeba ubingwa kwa sababu. Na hii ilikuwa ni Soka Spotlight. Unaweza kuendelea kutazama mahojiano haya mengi zaidi pale YouTube, Sokabet Tanzania. Lakini pia kama unataka kubashiri, chimbo ni moja tu, mwekezaji. Ukisikia boom ujue tayari ni payout, na hii ni Sokabet. Ukitaka payout, njoo Sokabet hapa.
Sokabet, amua ushindi wako.